Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 28. Mada kuu ni kuandika, somo letu ni kuhusu hotuba. Nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza muundo wa insha ya hotuba. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika kwa usahihi insha ya hotuba. Insha ya hotuba. Hotuba ni nini? Hotuba ni maelezo ambayo hutolewa kuhusu swala fulani na mtu mmoja mbele ya hadhira. Kuna aina mbili za hotuba. Kuna ile hotuba rasmi na kuna hotuba ya kawaida. Hotuba ya kawaida itolewa kwa ghafla panapotokea jambo, lakini hotuba rasmi hutolewa katika kikao rasmi kwa hadhira maalum. Tuangalie muundo wa hotuba rasmi. Tuanze na kichwa. Kichwa hudokeza mada, hatibu na hadhira lengwa. Pia kichwa huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kwa mfano, hotuba ya mwalimu mkuu kwa wanafunzi kuhusu nidhamu. Hotuba ya mwalimu mkuu kwa wanafunzi kuhusu nidhamu. Twende utangulizi. Utangulizi huanza kwa salamu, kutaja waliofika na vyeo vyao, kutoka aliye na cheo cha juu hadi cheo cha chini. Maamkizi hufuatwa na lengo la hotuba yenyewe. Sehemu hiyo nyingine ni sehemu ya mwili. Hapa ndipo kuna utoaji wa ujumbe wenyewe. Huanza katika aya ya pili. Baada ya utangulizi aya ya kwanza, ujumbe huanza katika aya ya pili. Kila hoja hufafanuliwa katika aya yake kwa mtiririko. Katika uandishi wa hotuba huandikwa kwa lugha ya nathari katika nafsi ya kwanza wakati uliopo, kwa sababu hotuba ikitolewa ni wakati uliopo. Pia lugha rasmi hutumika sana sana, kuna matumizi ya tafadhali za lugha. Hitimisho. Katika uandishi wa hotuba, hatibu anaweza kubuni njia maalum ya kuhitimisha. Kwa mfano, anaweza kutoa changamoto kwa hadhira au anaweza toa kauli zinazoipa hadhira yake matumaini. Pia hatibu huwashukuru wote waliohudhuria. Anaweza tumia neno asanteni. Huo ndio muundo wa barua ama samahani wa hotuba rasmi. Tuangalie sifa kwa jumla, sifa za hotuba rasmi. Sifa ya kwanza ni kwamba huanza kwa kuwatambua waliohudhuria kutegemea vyeo vyao. Huandikwa kwa nafsi ya kwanza wakati uliopo. Inaweza kuandikwa na kusomwa na hatibu mwenyewe ama ikasomwa kwa niaba yake na mtu mwingine. Hotuba inaweza kuandikwa kwa lugha ya sanifu, yani huandikwa kwa lugha sanifu na sahili na sahihi inayoeleweka na hadhira lengwa. Mwili hupangwa katika aya, kila aya ikiwasilisha hoja moja. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, natumai tumeelewa somo letu. Zoezi kwa mwanafunzi: andika hotuba kwa mwalimu mkuu siku ya wazazi shuleni mwenu. Natumai ukifuata muundo wa kuandika hotuba unaweza kuandika vilivyo ama ipasavyo. Kwa marejeleo zaidi waweza kurejelea kitabu Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 3 kidato cha 4. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Pia waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV.